Kwa majina naitwa Jesse Nyaga Wachira, natoka upande wa Kiangai. Sasa kulikuanga Thursday, tumeshafunga kazi. Mzee akaniambia kesho yake saa 2 nirauke tuonane, kuna mtu tunaenda kumbebea nini manyua ya kuku. Tukaenda tukafokera hizo manyua, tukakuta hadi ya watu vile alikuwa amesema tutakuta wameziweka ndani ya gunia, hawakuwa hata wamemaliza. Tukawasaidia haraka haraka, tukaziweka ndani ya pickup, tukatoa hizo manyua za kuku zenye zilikuwa zimewekwa kwa gunia zote, tukazimwaga hapo chini. Na alikuwanga na wafanyikazi wawili. Sasa mmoja alikuwanga ameandikwa mwisho wa mwezi. Sasa mwenyewe pale ikabidi juu kazi walikuwa wafanya wote watatu, mwenyewe akasema atarudi juu ya kukamua ng'ombe. Haya, tukarudi vile, tukakuja tukamweka hapo nyumbani kwake. Vile tulikuja tukamweka hapo manyumbani kwake, akalipa huo mzee 1,000. Alafu mzee kabla juu huo alikuwa anataka kuenda, akaambiwa kabla hujaenda na huyu kijana utampatia 100 juu every squad ya hiyo pickup wangu inalipwa 100. Haya, si tumemweka nyumbani, sasa amesha tulipa mshahara, tukaenda. Sasa juu tulikuwa tunaelekea Kiangai, hata kabla tujafika Kiangai kuna pale huo mzee alisimama, kuna gate ya black hapa next. Akaniambia juu huko ako na shughuli na naona hata maliza haraka, akaniambia nishukange kwa gari niendange Kiangai nimuongojee huko, haina haja ati nishinde nikiwa nimeketi hapo kwa gari, hakuna za kuwa na kazi zingine zinaniongojea huko Kiangai. Haya, mi nikaenda Githurai pale, nikaenda tu nikachukua tu njugu zangu nikanunua miraa. Sasa pale immediate hivyo tu vya sana, mi nataka kurudi Kiangai niketi hapa juu kwenye kuna pale watu wangu wanapenda kuketi sana wakijionea magari. Huo mzee si ndio huyo akaniona, akaniambia hebu kuja, na alikuwa na pikipiki. Papo hapo mzee akashuka juu ya pikipiki akanipanchi ngumi, akaniambia wewe kijana, wewe sikuwa nakufikiria hivyo. Yaani hizo siku zote tumekuwa tukifanya kazi na wewe, yaani unaweza kuwa aje mwizi? Kumbe wewe ni mwizi, unaweza iba simu. Nikamuuliza ati simu ya nani? Akaniambia si ya ule mwenyewe mwenye tumembebea manyua. Nikamuuliza ilipotea kiaje? Akaniambia mwenyewe alisema hiyo simu iliibiwa, ati anasema mwenyewe ile wakati sasa tulikuwa tunampandisha nyumbani after tulipeleka manyua huko Dhunguri, sasa tukimrudisha hapo vile alikuwa anatupatia mshahara, ati anasema niliikalia hiyo simu na mimi hakuna pahali niliona hiyo simu. Hata mzee mwenyewe nikimuuliza uliona simu pahali, ananiambia hapana. Vile tu hivyo amenipancha, akapatia watu wa morali wa pikipiki morali, sasa kuanzia tena kunipiga, wewe si tutolee simu, Kesu tutolee simu, Kesu tutolee simu. Wakaanzia kunipunch. Mtu mmoja hapo wa pikipiki akanishika tia dada na nipeleka kando, ananiambia man, hebu kuja uniambie, unaona nimekutoa mbele ya watu, nataka tuongee private, hebu nitolee simu. Sasa namwambia mimi unaniambia unaniforce nikutolee simu na ni kitu hata mimi mwenyewe sijafanya. Mwisho hawa watu wakasema huyu mtu anafaa kukufa. Nikamwambia hata kabla mjafanya hivyo, hebu kwanza nipelekeni kwa mwenyewe niende niongee na yeye juu kuongea kweli mimi naona mwenyewe ni kama anakosea. Inaweza kuwa simu labda inaweza kuwa aliacha kwa nyumba ama ikuwa aliitupa huko kwa shamba kwa kibahati mbaya, ama ikuwa hiyo simu ikuwa aliacha hapo kwa gari. Hivyo vile anasema ati juu hivyo vile tulimrudisha nyumbani akatupatia mshahara yetu. Sasa kule mzee alienda akasimama, unajua bado hiyo gari iko imefungwa dirisha. Sasa simu inaweza kuwa tuliacha hapo, lakini mimi hakuna pahali niliona. Sasa unaona juu tuliacha nini dirisha wazi, unajua labda kuna mtu aliingia hapo akachukua. Hivyo vile tu nimewa director wanipeleke sasa manyumbani kwa huo mzee. Hivyo vile tumeingia mwenyewe, swali ya kwanza ameuliza, amekuja na simu, ametoa simu. Watu wakasema hapana, ati anasema anataka kuongea na wewe. Akuuliza ati kama pale hiyo simu anataka kukuambia pale utafute simu vizuri. Sasa tunaongea na yeye nini? Huyu mtu kuongea kweli sasa kama anasema hana simu, si basi ya uawe. Hapo hapo wakaanza kunimwagilia petroli. Kwanza mara ya kwanza wakaniambia nifungue mdomo. Wakanimwagilia. Hadi wa leo bado nasikia tumbo inaniletea shida.